Zitakazo kufanya uweze kumshinda shetani. Lakini njia mojawapo ni kwamba shetani anapokuletea changamoto au anapokuletea majaribu, usihuzunike, usifadhaike, wala usije ukamlilia, kwa sababu ukifanya hivyo matokeo yake utakata tamaa, utavunjika moyo na utakufa kiroho, utaondoka katika makusudi ya Mungu. Unachotakiwa kukifanya shetani anapokuletea changamoto, kasirika. Badala ya kuhuzunika, kasirika. Badala ya kufadhaika, kasirika. Kwa nini akuletee changamoto na mamlaka unayo? Amua kupambana. Unapoamua kupigana na shetani, hiyo ni njia mojawapo ya kumshinda shetani. Shetani anaogopa maamuzi tu, maamuzi ya kupambana naye. Unapoamua tu kupambana, wewe tayari ni mshindi na shetani ameshashindwa, kwa sababu shetani aishashindwa tangu mwanzo. Anachokiogopa kwako ni maamuzi tu ya kuamua kupigana na yeye. Unapoamua tu kupigana na yeye, tayari wewe ni mshindi. Na kutakia ushindi mwema, usikubali kushindwa, amua kupigana na shetani mpaka mwisho. Tumia mamlaka ya jina la Yesu. Shetani atasarenda, atanyosha mikono juu kwamba wewe sikuwezi. Amua kupigana na Mungu akutie nguvu. Naitwa Yosia Kalinga. Mungu akubariki sana.